Lakini katika chochote unachokifanya, make sure unaweka ka element ka kiasi, kwa sababu ukishatajwa wewe ni Mkristo, kuna shetani ibilisi ambayo Biblia inazungumza ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka kutafuta wapi utakapojikwaa, wapi utakapofanya ka excess. Labda ulikuwa unatia story tu na wenzio, yani maskani tu uko vizuri tu unatia story nini, lakini si unajua tena miemko tena, yani raha zile, ukajikuta umeongea mpaka ukapitiliza, ukajikuta umejikwaa. Wakati mwingine unaongea kitu ambacho yani hukutarajia kukiongea, lakini kwa sababu ulizidisha kidogo, kakitu kamekuropoka pa. Shetani anachokifanya haangalii yale mengine yote mema uliyozungumza, anaangalia kale kamoja tu ili akapate mashitaka. Kuwa na kiasi chochote unachokifanya. Natamani haka kaneno kiasi kawe ni kama chanjo vile ya COVID uviko 19. Kaneno kiasi kaingie kwenye damu, mifupa, katakusaidia sana. Wewe unajifanya Mkristo, yani wewe unatamba, wewe si na nini, anakutafutia sababu ya kukushtaki ili kukuonyesha namna ambavyo huna Ukristo wowote. Aje aweke bango kukushtaki kwamba hujawahi kuokoka. Lakini nataka nikwambie wokovu wako ni halisi na wewe umeokoka kabisa. Lakini sasa kwa sababu yuko adui anayekutafuta, na hii haikwambii sasa uwe muoga, hata usiwe muoga, lakini uwe tu umeweka kwenye damu, kwenye mishipa, nafsi, ka element ka kiasi. Chochote ukiwa unafanya weka ka kiasi, eh? Ukiwa na watu unatia story unakuwa na kiasi. Sasa kitakachokusaidia ndugu yangu na kuibia siri, kitu kanakoitwa kiasi in everything, utakuwa uko salama na nakwambia hakuna chochote utakachozuiliwa kukifanya.
Ujifikirie kabla ya kuongea na ufikiri kabla ya kutenda. Na ikiwako alikuwako mtu yoyote ambaye alikuambia kwamba fanya hivi, tuko nyuma yako, yani fanya hivi, yani unajua huyu, yani tumshikishe adabu kidogo, ujijue wewe ndio huyo shetani ambaye umemsoma hapo. Maana ndo mshitaki wetu ambaye anazunguka zunguka kutafuta kaneno kadogo tu, na huyo ndo mshtaki ambaye alizunguka zunguka huku na huko akapata kaneno tu, maneno tudogo tu, akaenda kumuua Yesu msalabani. Na huyo mshitaki ndiye ambaye alizunguka zunguka huku na huku akapata kaneno kadogo tu, akaenda kuwapeleka kina Paulo magerezani, mahakamani, kwamba hawa watu wamefanya hivi, wamefanya hivi. Kaneno kadogo tu ndiko kalikofanya Yesu auawe. Mashtaka yake, kakosea nini? Alisema atalivunja hekalu hili kwa siku tatu, ndani ya siku tatu anaweza kulivunja hekalu hili na kulijenga tena. Ni kaneno ambako unakuta kana sekunde chache tu, ni tu maneno tudogo tudogo. Alisema tusitoe kodi kwa Kaisari. Hawaangalii yale maneno mema. Ni kweli kabisa kama ulivyoongea, hawaangalii yale maneno mema yote, kwa sababu ukiangalia katika ile clip aliyoshtakiwa nayo Mbarikiwa, ameshtakiwa kwa kaneno kadogo. Ukiangalia hakukuwa na maneno mema mle, hakukuwa na maneno mazuri mle ya kujifunza, hakukuwa na kitu cha kujifunza isipokuwa kale kadogo tu, kale tu ambako kamechukuliwa na kwenda ka sekunde tatu. Yaani sidhani hata kama sekunde tatu kanafikisha. Sidhani hata kama sijui sekunde moja, sijui mbili. Sidhani hata kama sekunde tatu nadhani. Hakukuwa na mema yoyote. Ni kweli kabisa kama ulivyoongea, yani kwamba ni kaneno kadogo tu kanafuta wema wote. Ni kweli. Na huyo ndo shetani alienda kumshtaki Mbarikiwa kule. Hakuona yale maneno mema yoyote yenye uwezo wa kumbadilisha, yenye uwezo wa kumtengeneza, bali akaona kaneno kadogo tu. Ako ndiko alikwenda kumshtaki nacho. Na huto tu maneno. Yaani kuedit ya kujanzia hapa, kulianzia tangu zamani. Tangu zamani Mafarisayo na Masadukayo walikuwa ni watu wa kuedit. Yaani ndivyo walivyofanya baba zenu huko, malolmodo wenu Mafarisayo ndivyo walivyofanya. Yesu akiongea neno wanamtafutia kaneno kadogo, yani akosee tu, akosee kidogo tu, kaneno tu wasipokaelewa basi ako wameshaenda nako mahakamani. Amesema hivi mtu huyu, lakini amuone ni kama analeta ghasia. Katika lipi? Katika lipi? Watu wengi wanamfuata sasa. Sasa shida iko wapi? Watu hawa wanaendelea kuhubiri kwa jina lile la yule mtu ambaye tulimuua. Shida iko wapi? Yaani kuedit ya kujianzia hapa. Hata waliomuua Yesu walikuwa wana edit. Hata waliomuua akina Paulo, akina Petro, nao walikuwa wana edit tu maneno tu.
Maana huwezi kumpeleka mtu kumshtaki bila ushahidi wa kaneno kokote au wa picha sijui wa nini, huwezi kwenda kumshtaki bila hivyo. Kwa hiyo kuedit hakujaanza hapa, na unapoenda kumshtaki mtu huwezi ukasema mema, unachukua kadogo tu, hujakosea. Aha, kumbe aliyemshtaki Mbarikiwa, aliyemfungulia kesi Mbarikiwa, yani mshtaki wa Mbarikiwa ni shetani. Anakwambia uwe na kiasi, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Sasa nami najiuliza, je, mimi najiuliza, kwa hiyo mshitaki wetu ni Ibilisi, amezunguka zunguka huku na huku akitafuta Mbarikiwa ili ameze mshtaki wetu aliyempeleka mahakamani, yani aliyempeleka polisi, alienda kumshtaki kituoni, akizunguka zunguka akitafuta yani kaneno kadogo tu hapo, tia story, tia kiasi, yani pale unapokosa kiasi, yani unaongea tu, yani kila neno yani unaongea. Kwa hiyo sisi aliyetupeleka jamani, aliyemshtaki Mbarikiwa kituoni ni shetani, ndiye ambaye amezunguka, kwa sababu atakule kituoni si tulijua ni binadamu mwenye moyo wa nyama, na tulijua labda ni Mkristo mwenye tabia za Kristo, mwenye nia ya Kristo, tulijua ni Mkristo bwana, lakini kumbe ni shetani ndo aliyemfungulia kesi Mbarikiwa. Hiyo tulikuwa tujui bwana. Tunashukuru kwa fundisho nzuri sana, tunashukuru sana. Lakini katika Biblia hiyo hiyo, kitabu hicho hicho alichosoma, mimi nitashuka chini zaidi ili tuone uwe na kiasi katika nini. Wakati huo huo hujioni wewe kwamba mimi hapa ndaonekana kama ndo shetani lililopeleka kesi kule. Hujioni wewe namna ulivyokosa kiasi cha ustahimilivu walau kidogo tu, namna ulivyokosa kiasi cha uvumilivu, kwamba nimekosa kiasi cha ustahimilivu, nimekosa kiasi cha uvumilivu, hata nikampeleka mtumishi wa Mungu, hata nikatumika kumuingiza huyo mtumishi wa Mungu katika mateso, kama vile ambavyo hicho kitabu ulichokisoma hapo Petro hiyo hiyo, Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, Petro hiyo 9 na 10. Sasa muwe na kiasi hiyo hiyo hiyo. Anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Sasa wewe hujioni kwamba mimi nimekosa kiasi cha ustahimilivu na ndiye yule shetani ambaye ninatimiza mateso kwa ndugu yangu aliyeko duniani, yule ambaye wewe unaona alikosa kiasi, kaneno kadogo kakamponyoka tu, kadogo tu kakamponyoka, shetani anakashikilia kako. Na kweli kabisa ndiko shetani alikokashikilia, akaenda kumshtaki nako Mbarikiwa kituoni. Unajua shetani ni watu, shetani ni tabia zilizoko kwa watu, na Mungu ni wema ulioko kwa watu, na shetani ni ubaya. Unajua mtu yoyote anayemtesa mtu huwa anaitwa ana roho mbaya, yaani ana roho ya kinyama, ana roho ya kishetani. Kwa hiyo huyo ni shetani. Na mtu yoyote anayefanya mema unakuta sema, yaani huyu mtu ana roho njema, yaani ana roho ya Mungu, yaani huyu mtu Mungu ambariki sana, yaani Mungu amemtumia hapa. Huyo ndo mwenye tabia za kimungu. Lakini pale unapotumika kumtesa mtu, ukimalizia na huku chini, unaona kwamba ningejifunga mwenyewe kwamba mimi nimetumika katika kumtesa. Wewe hujioni hapo kwamba umekosa kiasi, bali umekuwa wewe ndo umekuwa tego, umekuwa tanzi wewe mwenyewe la kumtesa ndugu huyo aliyeko duniani ambaye anatimiza wito wake, ambao wewe umeona amekosa kiasi. Wewe mwenyewe umekosa kiasi, hata umempeleka ndugu yako, umekosa kiasi cha ustahimilivu, cha uvumilivu, hata umempeleka mtumishi wa Mungu, umemzungusha zungusha kule kumtesa, atafute nauli Ya kuja kuhudhuria Dar es Salaam. Ni mgonjwa, ana operation haijapona, hivyo hivyo lazima uitikie wito. Fedha utaitoa wapi? Fedha ambayo ilitakiwa ihubiri Injili, ifanye kazi ya kusaidia watu wengine wasiojiweza, ifanye kazi ya kusaidia maskini. Hiyo fedha ndio ambayo inatumika kuja kukusikiliza wewe kituoni, yani kusikiliza wito wako ambao umeshtakiwa na shetani mimi, yani ambao umeshtakiwa na shetani ambaye alikuwa akizunguka zunguka kutafuta kaneno kadogo tu, kaneno kadogo tu ili aweze kushtaki. Hiyo fedha, ule muda ambao alitakiwa kufanya majukumu yake na kumwangaisha hangaisha, hapo wewe huoni kuwa umekosa kiasi.